Karibu. Ese kunya kala kawali ka karibu mwanani. Kau kai ka mwana kimama. Amen. Karibu. Amen. Yes. Yes. Hey. Yes. Amen.
Tunaweza tukapigia Yesu makofi mazuri. Tunaweza kuongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Basi nawakaribisha wote wanaonitazama hata kwa YouTube, Facebook na popote pale kwenye hii neno. Nashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Kwa majina ni Evangelist David, tunaweza tukapumzika, tunaweza tukaketi. Namshukuru Mungu sana kwa hii neema na kukanyaga kwa hii madhabahu. Hapo ndipo nimezaliwa, nimetoka hapa. Nilikuwa nalala hapa kwa hii madhabahu. Mimi sijui mambo na vitanda, nilikuwa nalala kwa hii madhabahu. Lakini nashukuru Mungu sana. Ninashukuru my spiritual father, Apostle Joshua Kimanzi. May God bless you so much. Ningependa tu twende moja kwa moja, ninajua kwamba utabarikiwa. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Pokea sifa zote na heshima na shukrani. Masaa haya Yesu ukatangulie kwa vyovyote na chochote kile. Neno lako Bwana ukalilete jinsi unavyotaka. Nitoe roho ya mwanadamu niweke Roho Mtakatifu, ili Yesu neno hii ikafikie mioyo ya watu wako jinsi unavyotaka. Nitie nguvu, nitubu dhambi na makosa mbele zako. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako. Nitumie kila saa ili ujumbe wako ukafikie watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri, nipungie mkono hivi tu. Vigelegele kwa Yesu. Makofi ya Yesu. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Makofi. Sijasikia. Vigelegele. Amen. Aliye na Mungu, neema hushuka na kufahamu kile mchungaji anachosema. Leo hii naomba ukapokee Roho wa Mungu, utembee pamoja na mteule wako, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sitaenda kuharibu muda kwa sababu neema imeshuka na Mungu wa majeshi ataenda kutembea mahali hapa. Inajua ya kwamba nguvu za Mungu unazohitaji leo hii zitashuka kwako na maisha yako itabadilika katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu ambaye anabadilisha maisha ya mtu atashuka kwako masaa haya. Baada ya dakika 15 kuna nguvu za Mungu zitaenda kuzungumza. Baada ya dakika 15 Roho wa Mungu wa neno atapitia kwako katika jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu ameniambia, ijapokuwa watumishi wa Mungu dharauliwa, ijapokuwa hamuonekani watu wa maana, nitapitisha kitu yenye nguvu na uwezo, nitawafanya kuwa watu wa maana, mataifa na nchi ya mataifa, kuhubiri Injili, nitawapa nguvu, nitawapa mamlaka. Yesu akawaambia, go, go, Petro, Andrew, endeni mkahubiri Injili na Nguvu popote unapoenda ukubalike, nguvu za Mungu zitembee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako hivi, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, neema yako, kibali chako kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu ni cha Isaya. Napenda sana kumsomea. Kitabu ni cha Isaya. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili ili kila mtu aelewe. Haya ndiyo Bwana kamwambia Koreshi, masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalengeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasisha mahali mbele yako na kupasawazisha mahali palipo rusa. Nitavunja milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mahali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Isaya 41.